Klabu ya Simba Sports imerejea jana alfajiri kutoka nchini Ivory Coast ambako Ijumaa iliyopita ilicheza dhidi ya ASEC Mimosas na kutoka sare tasa, huku ikitamba kuwa itapata ushindi katika mechi ya mwisho nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy Machi 2 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini ikiwa inashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi B ikiwa na pointi 6, inahitaji ushindi katika mechi ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy ili iweze kufuzu hatua ya robo fainali ikiungana na ASEC Mimosas ambayo tayari imeshafuzu. Beki na nahodha msaidizi wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Tshabalala amesema kuwa mchezo wa mwisho umekaa kimtego kwao, lakini wanaimani watapata ushindi wa kusonga mbele. Nikimnukuu Tshabalala anasema itakuwa ni mechi ngumu na itakuwa ni mechi ya kuamua hatima yetu katika michuano hii, lakini uzuri ni kwamba katika mechi za kuamua kwenda robo fainali mara nyingi tumekuwa tukifanya vizuri. Tutaendelea kuwasikiliza walimu wetu nini wanahitaji kuhakikisha kwamba mchezo huo tunashinda. Hiyo ni mechi yetu muhimu, hiyo ni mechi yetu sote. Naamini mashabiki watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Na Tshabalala anaendelea kwa kusema tunaingia katika mechi hiyo kwa tahadhari kuhakikisha tunafanya vizuri. Timu yoyote ikiwa ipo katika mechi hizi za ligi ya mabingwa ni nzuri na sisi tunawafahamu hivyo, so tunajipanga, amesema Tshabalala. Kwa hiyo tayari wametua katika uwanja au katika ardhi ya Tanzania siku ya jana alfajiri kabisa kwa ajili ya kujiandaa kukipiga pamoja na Jwaneng hapo Machi 2 mwaka huu wa 2024. Wanasimba mko wapi? Komenti zenu sizioni hapo chini. Dondokeni komenti zenu kwa ajili hata ya kuwatakia tu heri siku ya Machi 2, 2024 pale kwa Mkapa. Unadhani ASEC au Jwaneng Galaxy atakufa ngapi siku hiyo? Komenti yako hapo chini inahusika. Hii hapa ni Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili siku zote uwe mtu wa kwanza kupata habari na taarifa mpya ambazo zinaendelea. Hizi ni update za kimichezo, nikaona sio mbaya nikusogezee hapa kama mwana Simba, lakini pia fans wa mpira wa miguu kutoka hapa hapa Tanzania. Mimi naitwa Simon na hii hapa ni Plus 255 Bongo Tanzania.